Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji, msimu wa 4, simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu. Katika sehemu ya 6 tuliishia ambapo Shufaa alikuwa anaendelea kuongea na Noeli. Noeli akaendelea kufunguka juu ya mambo aliyokuwa ameyafanya kwa Maria. Alivuta pumzi ndani na kumtazama Shufaa, kisha mdomo wake ulianza kutamka siri nzito ambazo bila kuwa katika hali ya pombe asingeweza kuzungumza asilani ya badani. Masimulizi yake alianza mbali kabisa ambapo alihakikisha kwamba kila tukio anasimulia ili kumfanya awe huru kabisa. Alisimulia hadi alipomaliza. Walipata kuongea mambo mbalimbali na kuhakikishana kwamba siri ile isingeweza kuvuja kwa namna yoyote ile. Kisha Shufaa aliondoka katika eneo lile. Nikukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Samda Full ndo mtunzi wa simulizi, director wenu ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata burudani ya simulizi nyingi nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea nami katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Ushahidi kamili kwamba Maria alikuwa sio tena mtu anayevuta pumzi katika uso wa dunia ulikuwa umepatikana na Inspector Taya aliweza kufikishwa mezani kwake huku akiwa amefanya mahojiano na mfanyakazi wa supermarket. Ilikuwa ni miongoni mwa kesi nyepesi ambazo aliwahi kufanya upelelezi katika maisha yake yote, kwani ushahidi ulipatikana kwa njia rahisi mno. Akiwa ofisini kwake alijaza baadhi ya taarifa muhimu katika faili, kisha alienda hadi mapokezi ambapo alizungumza na askari alikuwa katika eneo lile. Nani ambaye anaingia sasa hivi? Aliuliza. Mtego, Mwaisa na Mtaga. Wote hawa watoka hapa muda sio mrefu. Okay. Wakija waambie waje ofisini, kuna mahala tunatakiwa kwenda. Alimwambia askari wa mapokezi kisha akarudi tena ofisini. Zilipita dakika kama 5 ambapo askari walikuwa wanasubiriwa walifika mahala pale, naye aliwachukua na kuongozana nao kuelekea Bwiru ambako alikuwa anatakiwa kwenda kumkamata Noeli. Ulikuwa ni mpango ambao walikuwa wameanza kupanga wakiwa katika gari, kuanzia namna ambavyo wangeweza kuvamia nyumba hadi kwenda katika eneo ambalo mwili ulikuwa umefukiwa. Noeli alikuwa hafahamu nini kinaenda kutokea mbele yake. Akiwa sebuleni na Romeo aliendelea kupiga vyombo tu. Mziki mkubwa kiasi ukaendelea kusikika. Romeo kichwa chake kilikuwa kinawaza kuhusu mali ambazo Noeli alikuwa nazo. Ngoja nizidi kumlewesha tu, baada ya hapo nimfinye hizi mali zote zitakuwa zangu dadeki. Yaani ujue siamini aisee, alijisemea ndani ya moyo wake. Kila ambacho Romeo alikuwa anakifikiria ndicho Noeli naye alikuwa anakiwaza. Kwake alikuwa ameshaanza kuhisi kama Romeo hakuwa kaka wa Karen kama ambavyo alikuwa amejitambulisha kabla, na alitafuta muda wa kuweza kumtwanga maswali konki, maswali ambayo angeweza kujiridhisha kwamba aliyekuwa mbele yake ni nani. Kwa nini unaniongopea? Noeli aliuliza bila hata kuweka wazi. Kwa nini? Kwa sababu Karen hakuwahi kabisa kuwa na kaka. Nafahamu fika kwamba wewe ni... Kabla hata hajamaliza, sauti ya ving'ora vikasikika kwa nje. Akili ya kila mmoja ambaye alikuwa katika eneo lile ilirudi kuwa kama mwanzo. Noeli alishafahamu kwamba hakuna ambacho kingefuatia zaidi ya kukamatwa. Sasa alikuwa anahitaji kujitoa katika kisanga kile. Haraka sana alivunja chupa na kushika vyema mkononi, akamsogelea Romeo na kumwekea shingoni akasema, njia pekee kutoka hapa ni kujifanya kwamba nimekuteka, otherwise tutakuwa arrested as you know. Kwani imekuwaje? Yule demu ulimwambia nini? Shit, ina maana kwamba Shufando kanichoma. Akumaliza, sauti ya askari ambaye alikuwa amebeba spika maalum ikasikika ikiwa ni kama anatoa tangazo. Mikono juu wote mlioko ndani na tokeni nje wenyewe. Sauti ilipenya vyema katika masikio yao. Hawakuwa na chaguo zaidi ya kuulizana nini wakifanye. Fatwa mwisho ilipatikana kwamba ni lazima watii kile ambacho walikuwa wamekisikia, huku wakiwa na huku wakipanga endapo kama wangetoka nje basi wangetoroka mazima. Hakika usilolijua ni sawa na usiku wa giza wa kufahamu kama nje kulikuwa na askari ambao walikuwa vyema katika kulenga. Walijua kujipanga vizuri na hakuna sehemu ambayo walivamia kisha eti wakatoka patupu. Ni lazima wangelipatia jeshi la polisi ushindi. Inspector Taya alikuwa ni mzoefu katika kesi kama hizi ambazo zilihitaji umakini. Wakiwa nje wamejiandaa na mashambulizi, walimuona Noel akiwa anatoka akiwa na Romeo huku akiwa amemshika shingoni na kumwekea chupa. Taya aliwatazama vizuri akagundua kwamba wale walikuwa katika mchezo wa kutoroka na sio kwamba eti mmoja alikuwa ametekwa. Akarudisha macho kwa Mtanga kisha alisema, mpige risasi ya mguu au begani. Ho, aliyeshikwa. Hao, wakati ametekwa na tunahitaji kumkomboa? Hatuko hapa kwa ajili ya kuweza kukomboa watu. Ukimpiga huyo risasi atajua kwamba hatuko kutoa msaada, hadi hapo tutafahamu kama kweli amemteka ama imekuwaje. Tayari eleza. Mtaga hakuwa na chaguzi nyingine zaidi ya kufanya kile ambacho alikuwa ameambiwa na mkuu wake wa kazi. Akalenga vyema eneo la mguu kisha alifyatua risasi moja ambayo ilisafiri kwa kasi ajabu na kutoa katika mguu wa Romeo.
Noeli mara baada ya kuona Romeo amepigwa risasi aliamua muache. Ndani ya kichwa chake kulikuwa na mambo mawili kinzani. Moja ni kwamba alihitaji kujikomboa kutoka katika eneo lile na pili ilikuwa ni kujisalimisha. Aliwaza swala la kwanza, lakini kichwa chake kilimgomea kumpa mawazo chanya. Aliona kufanya vile ingelikuwa ni ngumu kutokana na sura ya kazi ambazo alikuwa ameziona mbele yake. Wazo la pili nalo lilipochakachuliwa katika kichwa chake aliona si vyema kama angeweza kujisalimisha, kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna kesi mbili ambazo alizifanya, kufa au kuishia jela miaka yangu yote. Aliwaza kwa kimtizama askari ambaye alikuwa yuko mbele yake kimsisitizia kunyoosha mikono juu. Ufala kukamatwa na askari bwana, kulala jela, kula jela na kuishi huko milele, hapana, alisema. Na safari hii aliamua kujiua. Hatimaye alipitisha ncha ya chupa katika kolomeo lake, lakini hata kabla alijazama vyema, risasi iliyosafiri mita 5 kutoka eneo alipo ilitoa katika bega lake la mkono wa kulia ambapo ulikuwa umeshika chupa, kitu ambacho kilimfanya aache chupa. Mbele yake alizungukwa na askari kisha akafungwa pingu na kumuingiza katika gari ya pamoja na Romeo. Walienda pia kufukua miili ya watu ambao walikuwa wamezikwa siku za nyuma. Hakuna ambaye aliamini kati ya wale askari ambao walikuwa mahala pale. Kila mmoja alishuhudia miili ya wanawake wawili ikiwa imeanza kuoza. Piga simu hospitali, gari la wagonjwa lije hapo kuchukua hii miili, bado tutaendelea na uchunguzi, alisema Taya kumwambia Mtego ambaye alitekeleza kauli ile kwa vitendo. Tukirudi upande wa Upendo, alikuwa amewekwa katika chumba kidogo huku akiwa amebananishwa. Ndani ya chumba hichi kulikuwa na kiti cha shoti ambacho hakikuwekwa kwa muda wote. Akiwa ameanza kusinzia, ghafla mlango ulifunguliwa, naye alikuwa yuko makini kutazama ni nani ambaye alikuwa anaingia katika chumba kile. Bila yake kumuona Alex ambaye alikuwa ameshika kishoka huku akiwa na hasira mno. Mdomoni kwake alikuwa ameendelea kutafuna Big G. Alisogea hadi eneo ambalo Upendo alikuwepo, kisha alinyanyuka na kumkalisha katika kiti akasema, nina maswali mawili ambayo natakiwa kukuuliza na nataka kujibu, but before that let me recall you one thing. Swali namba moja ni lazima kujibu. Namaanisha kwamba question number 1 is compulsory to be answered. Aliweka kituo kisha alisogea katika socket na kubonyeza switch ambapo shoti ilimtetemesha Upendo kwa zaidi ya dakika 2 akazima. Upendo alikuwa hoi bin tabani. Mwili wake ulipoteza nguvu kwa sababu tangu anafika katika eneo hili kulikuwa kuna mateso ambayo hayakuisha. Sio asubuhi wala mchana ama usiku ambapo alishindwa kupewa mateso. Watu mbalimbali walikuwa wanaingia katika kile chumba na kila ambaye alikuwa anaingia hakuchagua sehemu ya kupiga. This is a question number 1 ambalo ni must to be answered. Nauliza hivi, Alex alisema na kuvuta pumzi kuendelea. Kwa nini ulimuua Fani? Kwa sababu alimuua Modesta. Alafu sidhani kama unapaswa kuingilia hili. Upendo alijibu bila hata wasiwasi. Okay, nani ambaye inamuhusu? Humjui Fani wala Modesta. Ulipaswa kuwa mtazamaji by the way. Wapi upo mtoto? Upendo aliamua kubadilisha mada. Alex alikaa kimya na kumtazama Upendo kisha alimvuta masikio yake na kumwachia kisha akasema, kwa kuwa unajibu kwa nyodo, dharau na malingo, nadhani kwamba unastahiki hichi hapa. Alishika kishoka kisha alimvuta mkono Upendo. Kilichofuata ilikuwa ni kumkata mkono wake wa kulia katika maungio yake ya kiganja. Macho ya Upendo yalishuhudia kiungo chake kikiwa kipo chini. Hata usilie malaya, usilie, yani hii hapa ni trailer tu ya mateso ambayo utayapata hadi siku unakufa. Ifikapo tarehe 31 saa 5:59 ndio kifo chako kitakapotokea, kwa sababu sitaki ufike mwaka 2022. Kumbuka hakuna ambaye atakaweza kukuokoa hapa. Mimi naitwa God of Death, ndiyo ambaye namiliki kifo, alisema Alex. Maneno haya yaliingia katika masikio ya Upendo. Alimtazama Alex na kunyamaza kwa ghafla mno, kitu ambacho kilimfanya Alex kushangaa kidogo, kisha akasema, ungesema unaniua leo basi ningekuogopa sana ise, kwa sababu ningejua kabisa kwamba naenda kuzimu na nashindwa kabisa kukamilisha majukumu yangu ya muhimu. Ila kwa kuwa kabla hajamaliza alipigwa na upande wa nyuma wa shoka katika kichwa chake akapoteza fahamu. Usiniongelee ujinga mbele yangu. Pumbavu. E bana. Basi Alex mara baada ya kumwacha Upendo alienda hadi chumbani kwake na kuweka kifaa chake juu ya meza. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Alisogea hadi katika kabati lake ambalo waga anatunza picha mbalimbali. Alitoa albamu ambayo ilikuwa na picha alizowahi kupiga akiwa na Doris. Akarudi tena katika meza na kuanza kuzitazama. Moyo wake ulikuwa unamuuma mno. Hakuamini kama ni kweli mtu ambaye alikuwa anampenda na kumthamini pia kumjali alikuwa amepoteza maisha. Macho yake yaliungana na moyo wake katika kuyakaribia maumivu ambayo alikuwa akipitia.
Doris, nisamehe sana kwa sababu najua kwamba ni makosa yangu. Ni mimi ndo ambaye nilikuwa nimefanya makosa kukuacha na watu ambao hawakuwa sahihi pindi ambavyo nilipokuwa nimeondoka. Alisema kisha akaweka kituo na kufuta machozi ambayo alikuwa amedondokea kwenye picha. Kamasi ambalo lilitaka kudondoka alilizuia haraka sana kisha akasema, dunia ninayoenda kuishi hivi sasa ndio hii hapa ambayo wao wameichagua niishi. Nitaua, nitaua, nitaua kila mmoja ambaye atakayepita mbele yangu bila kujali kwamba alikuwa ni nani. Anataka nini, as long as amehusika katika kifo chako basi mauti itakuwa katika uso wao, watakufa. Alisema kwa sauti hadi vijana wake ambao walikuwa wako nje wakawa wamesikia. Gladi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nje kwa wakati ule, naye aliwahi haraka mlangoni. Imekuwaje mkuu? Aliuliza Gladi. Kwanza mtoto yuko wapi? Yupo chumbani amelala. Mlete, njoo naye hapa. Alisema kisha Gladi hakutaka kutotika uli ile haraka sana alikwenda kumchukua mtoto. Alifika hadi chumbani kisha akamchukua mtoto na kurudi naye tena katika chumba cha Alex. Akiwa amembeba mabegani kwa mbele alimtizama Alex. Kesho utasafiri naye, alisema Alex akisimama na kumsogelea mtoto. Wapi tena naenda? Utaenda Dar es Salaam, huko utaishi naye. Sasa ni kwa nini? Nimeamua hivyo. Kuanzia leo ataitwa Doris. Endapo pacha mwingine atapatikana, basi jua tunawasiliana vipi. Nilishapanga hili tangu muda tu, na ukifika Dar es Salaam kuna mtu ambaye atakupokea, hivyo hakikisha kwamba unafanya kile ambacho atakuwa amekuambia huyo mtu, okay? Alex aliweka kituo na kusisitiza kidogo. Ilikuwa ni taarifa ya kushtukiza ambayo Gladi hakutarajia kabisa kama angeweza kukumbwa na kwa wakati ule, lakini hakuwa na chaguo zaidi ya kukubali kile ambacho ameambiwa. Na nitaondoka na usafiri gani? Ndege ya saa 2 asubuhi. Okay, hakuna shida, tayari nimeelewa mkuu wangu, Gladi alieleza kisha akaruhusiwa kuweza kuondoka katika eneo lile. Alex alikuwa ameshaanza kuhisi kama mambo yake yanaweza kuwa magumu hivi. Hivyo aliona kabisa njia rahisi ni kuweza kumtoa Gladi na mtoto ambako huko wangeishi vizuri. Endapo mambo ndani ya jiji la Mwanza yangerudi katika hali yake ya kawaida, basi angeruhusu bibie kurudi, na kama yasingeenda sawa, basi Gladi ndo angechukua jukumu la kumlea mtoto. Mpango huu ulikuwa umepangwa na Alex pekee. Ni yeye ndo ambaye alikuwa anafahamu nini ambacho alikuwa amekipanga na kukiamua. Hata mtu ambaye alikuwa amempanga Dar es Salaam kwamba ampokee Gladi hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini alikuwa ni kijana wake hatari zaidi aliyefanya kazi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kijana huyo alitolewa Mwanza mara baada ya kusababisha mauaji ya waziri wa kiwanda miaka 5 iliyopita na hakutakiwa kurudi tena ndani ya jiji lile, ingawa mara kadhaa wote wawili walikuwa wakiwasiliana. Upande wa Donna Tema alikuwa nje ya hospitali ya kijeshi ambako kina Rari na Stella walikuwa wanapatiwa matibabu. Ghafla simu yake iliita. Aliangalia namba, ilikuwa ni ngeni ndio ilijitokeza. Alikuwa na hofu kiasi, lakini aligundua kwamba siku moja nyuma alimpa namba Saliha, aliamua kupokea. Saliha, hapo wapi? Alijitambulisha Saliha. Nipo kambi ya Nyegezi hapa, kuna nini Saliha? Upendo yupo chini ya Alex na anahitajika kuweza kukombolewa this time, alisema Saliha. Maswali yalikuwa kwa Donna Tema juu ya nini kifuatie akifanya kufuatia taarifa ambayo alikuwa amepewa na Saliha. Alitazama simu yake kisha akasema, wait for a moment, I will call you. Akamwambia subiri kidogo nitakupigia. Aliongea hivi kisha akapiga hatua hadi katika ofisi ya daktari ambaye alikuwa anawatibu akina Lali, kisha alikaa katika kiti. Machali tazamana na Donna Tema akaonekana kama mtu ambaye alikuwa na wazo hivi. Kuna nini? I have an idea. Akimaanisha kwamba nina wazo. Ipi hiyo? Naenda kwa Alex this time. Usikurupuke, tulia, alisema daktari huku akiwa anachukua daftari la wagonjwa. Kwa nini ili hali mauaji kila siku yanaendelea? Kidole kimoja kivunji chawa. You know what? Hawa watu ambao wapo hapa wana hasira sana and I'm sure endapo kama wakiamka basi wanaweza kabisa kukamilisha mission kwa urahisi kabisa, alisema daktari. Mawazo haya kama yalikuwa mazuri kwake, aliamua kumshirikisha daktari kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa na Saliha, lakini bado daktari alibaki katika msimamo wake tu, huku akiamini kabisa kwamba Donna Tema kuendelea kuvuta subira tu hadi pale ambapo akina Lali wangeweza kuamka. Wakaamini kwamba kuamka kwa kina Lali kungeenda kurahisisha zoezi kwa sababu wangelikuwa na hasira ya kuweza kutaka kumpata Alex. Wakati nimekuacha basi nikaongea na huyo manzi. Donna Tema alitoka kisha kama ameenda kufanya mazungumzo na Saliha kwa njia ya simu. Alitoka hadi nje ambako alitoa simu na kuchezea kidogo, kisha mkono wake wa kulia ulikuwa umeshika simu kaelekea sikioni.
Inakuwaje? Let's wait. Naomba tusubiri and I will inform you. Dr. Tema alisema kwa sauti ya upole kidogo. You guys, you can't be serious. Okay. Subirieni, let me go, naenda kumtoa Upendo na kuhusu Alex, you will know yourself. Alizungumza Saliha kisha alikata simu yake. Saliha alikuwa yuko nyumbani kwake ambako aliendelea kumtazama mtoto ambaye alikuwa ametoka naye hospitali. Na kichwa alikuwa na mambo mawili. Moja ilikuwa ni kuendelea kusubiri, lakini jambo hili kwake aliona ni kama vile ni kujiangamiza tu hivi hivyo. Alihitaji kuweza kulifuata jambo la pili ambalo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anampata Upendo kwa hali na mali. Alimwangalia mtoto kwa sekunde kama 50 hivi kisha akamlaza katika sofa ambalo lilikuwa limeharibiwa na watu wa Alex. Sikia, lazima mama yenu akatoke katika mikono ya wale watu, alisema na kwenda chumbani kwake ambako nako kila kitu kilikuwa kimetupwa tupwa. Alijawa na hasira mno. Alisogea hadi katika kabati ambalo lilikuwa limeangushwa chini na kuliinua. Kanga iliyoandikwa fanya usiache ilishikwa mkononi mwake kisha alisoma maneno kwa sekunde kadhaa hivi na kutoka nje. Alifika sebuleni ambako hakutaka hata kuchelewa sana. Alisogea sehemu ambayo ilikuwa na majina mbalimbali kisha alipiga alama ya mkasi katika jina la Alex. Na kuja na mtoto. Kama utaniua basi utashinda hii game. Kama utaniua basi nitakuua. Baada ya kuzungumza haya akarudi chumbani kwake na kutizama sehemu ambayo alikuwa ameweka upanga wake. Kwa bahati nzuri alifanikiwa kuupata. Saleh aliamua kujitoa kafara kwa ajili ya kumtoa Upendo katika mikono ya Alex. Kwa aliona bora aende kumsaidia kuliko kukaa kusubiri wakati sahihi, ili hali kwamba hakuagana na wakati huo. Hakujua ni lini hasa wakati sahihi ungeweza kupatikana. Alichokuwa anahitaji ilikuwa ni kumtoa Upendo katika mikono ya Alex. Aliondoka katika eneo lile huku akiwa amembeba mtoto. Dakika 30 mbele alifanikiwa kufika katika jengo la Alex. Mazingira ya siku hii yalikuwa yamepoa mno. Alishuka katika gari kisha aliangalia barabara na kumtoa mtoto ambaye alikuwa amembeba tena kwa mara ya pili akamweka mgongoni huku akiwa amejishikiza kwa bebio. Tunaenda kumuokoa mama. Dua yako ni muhimu, alisema Sali yale ambayo alifanya hadi mtoto kulia kidogo hivi kisha alinyamaza kana kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho alikuwa ameambiwa hivi. Baada ya kuzungumza na mtoto sasa mguu wake wa kulia uliongoza njia huku ukifuatia mguu wa kushoto ulimopita mguu wa kulia. Ulikuwa ni mguu wa kuingia na sio kutoka tena kwa Salha. Kile ambacho alikuwa amekidhamiria ndicho alichokuwa amekipanga, nacho si kingine ni kuhakikisha Upendo anaondoka katika eneo lile. Pindi alipokuwa amefika katika mlango wa kuingia ndani kwa Alex, alikutana na mtu ambaye alikuwa ni kama mlinzi akiwa ameshika bastola. Mtu huyu alikuwa ni mrefu kiasi, mwenye umaji wa kuunde hivi katika mwili wake. Salha hakutaka hata kuzungumza naye, alichokifanya ni kumpita na kutaka kuingia ndani, lakini kijana alikamilisha jukumu lake kwa kumuuliza, wapi na kukwenda? Aliuliza kwa jazba kidogo. Mind your business, akimaanisha kwamba fuata mipango yako. Saliha alijibu kwa kejeli huku akiwa anamwangalia mtoto. Nimekuuliza na hii ndo kazi yangu. Vyema ukajibu. Okay, naenda kumtoa mtu huko ndani and I don't need any more question, alisema Saliha kisha alilazimisha kuingia ndani. Kijana alihisi kwamba ile ilikuwa ni dharau kwake, kitu ambacho kilimfanya kutaka kumzuia kwa kumsogelea. Kiru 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 kiru, kilichomkuta ise kilimfanya dondoshe bastola chini na damu zilianza kumtoka katika pua yake, huku mwenyewe akiwa amelala chini akiugulia maumivu. Sali alirusha kichwa kizito ambacho kilitua katika uso wa kijana yule na kufanya dondoke chini. Maumivu makali yaliyokuwa yako mbele ya kijana yule ambaye pindi alipojaribu kujiamsha alikuwa amekwisha chelewa. Ni risasi ya kichwa ilimfanya kupoteza maisha hapo hapo. Mkono wa Sali sasa ulikamata bastola ya kijana vyema kabisa, ukakiamini kwamba kila aliyekuwa ndani alisikia mlio wa bastola. Ni kweli watu wote walikuwa wamesikia, ambapo kwa ndani kulikuwa kuna Tadei Tai akiwa na vijana wengine, huku wakiwa wanampa adhabu Upendo ambaye alionekana kukata tamaa kabisa kutokana na adhabu kumzidia. Tadei Tai aliwaangalia vijana wengine kwa sekunde kadhaa kisha akasema, kwani Alex karudi airport? Sijajua na sina confirmation yoyote ile. Si alimpeleka Gladio? Ilikuwa ni jibu la kijana mmoja ambaye alikuwa ametoka katika mwili wa Upendo. I know, hawezi kuwa kwa Alex. She is my heroine. Yes, ni yeye, Salha. Alitamka maneno hayo Upendo kwa shida kidogo huku damu zikiwa zinaendelea kumtoka. Laiti kama angelifahamu madhara ya maneno ambayo alikuwa akiyatamka kwa wakati ule, basi asingediliki kuzungumza kamwe, kwani mbele yake kilisimama kipigo kizito ambacho kiliambatana na kutolewa meno kabisa mawili ya mbele, yaani jino la juu na la chini.
Umemuua Fani alafu eti unaachwa hadi muda huu hapo unaleta use. Tadei alizungumza. Kwa nje ya chumba ambacho Upendo alikuwa akipatiwa adhabu, milio ya risasi ikaendelea kusikika. Ni wazi kwamba mashambulizi ya nipe nikupe yalikuwa yanaendelea. Naam, aliyekuwa akimimina njugu za risasi hakuwa mwingine bali ni Salih ambaye safari hii mwili wake ulikuwa umechakaa kwa damu kuanzia katika nguo ambazo alikuwa amevaa hadi uso wake. Damu hizi toka katika miili ya watu ambao alikuwa akiwaua. Alifanya unyama zaidi na zaidi, ambapo kwake alichokuwa anahitaji ni kuhakikisha kwamba anamtoa Upendo. Baada ya kugeuka kuwa malaika wa umauti kwa vijana wengi wa Alex, sasa mbele yake alibakia kijana mmoja ambaye alionekana kuwa na hofu kiasi. Salih akamtazama yule kijana kisha kwa sauti ya upole akasema, nahitaji kujua hata kabla sijakuua. Aliweka kituo na kutazama bastola yake ambapo alihisi kabisa imeisha risasi, kisha akadondosha chini na kuchukua bastola nyingine ambayo ilikuwa iko mbele yake na kumrudia tena kijana. Wapi yuko Upendo? Alisema kwa mara ya pili. Uhai wa kijana ulikuwa katika kimya chake, ambapo alijitahidi sana kusema ukweli na sio vinginevyo. Na ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza watu wawili, yani yule ambaye yupo mbele yake pamoja na mwingine ambaye hakuwa katika eneo lile kwa wakati ule. Alijikuta kisha pumzi kidogo, kisha alitaka kuchomoa bastola yake kiunoni, kisha ila alikuwa ameshachelewa, ilibidi Saliha ampe onyo. Risasi iliyokuwa imelengwa vyema kabisa ikatoa katika mguu wa kulia wa yule kijana, kisha akasema, be humble, kwa mpole. Maisha yako nimeyashikilia mimi hapa, na usinifanye nifanye kile ambacho sikukusudia. I know kwamba utakuwa na tamaa kwamba utaniua, ila hichi kisiki kingine kabisa buda. Vyema kabisa ukasema ukweli. Where is she? Saleh alitema mkwala mwingine ukimsogelea kijana ambaye hata hakuwa na nguvu tena ya kuweza kutaka kutoa bastola. Kijana aliona hana nafasi tena ya kuweza kutosema ukweli, badala yake aliamua kuwa huru, ambapo alisema wapi Upendo yupo, licha ya kusema, ila Saleh hakutaka kumwacha kwa kutambua kwamba bado yule kijana alikuwa na ujambazi ndani yake. Alihakikisha kwamba anamfyatua risasi za kutosha, kisha aliokota vishoka viwili vilivyokuwa viko pembeni na kuingia ndani. Wakiwa bado na matumaini kwamba vijana walioko nje wanakamilisha kila kitu, waliendelea kumpa adhabu Upendo, lakini ghafla mlango wa chumba ulifunguliwa. Kabla hawajakaa sawa, walishtukia tu kishoka kikiwa kimerushwa na kutoa katika paji la uso wa kijana mmoja ambaye uhai wake ulinunuliwa papo hapo. I was told you lazima aje na alisema Upendo huku akiwa anaweka tabasamu, lakini kabla hajamaliza alipigwa ngumi nzito ya mdomo ambayo ikalegeza taa zake. Mazofu. Kelele, and make sure kwamba hawatoki, Tadei alisema huku akiwa anaongoza wenzake. Saliha alitambua wazi kwamba yupo katika kipindi kigumu kuliko vyote katika maisha yake na anachokihitaji ni kumkomboa Upendo ambaye alimuona mbele yake. Sasa alijiweka sawa kumkabili Tadei Tai na vijana wake. Huu ulikuwa ni wakati mgumu kwake, lakini kuokoa maisha ya Upendo ndo ilikuwa ni kipaumbele cha kwanza. Aliwatazama vijana ambao walikuwa wakimfuata, kisha alitazama kishoka kimoja ambacho kilichobaki mkononi. Hakutaka hata kujiuliza sana zaidi ya kukirusha na kutoa katika shingo ya mmoja wa vijana ambaye alikuwa anamsogelea. Huyu naye hakuwa na ukaribu na malaika wa mauti, alijikuta akiwa anadondoka chini na uhai wake ulikomea hapo. Mbele ya Salia kulikuwa na vijana wawili, huku Tadei Tai akiwa ni watatu ambaye alionekanika kujiamini sana, hata hakuwa na wasiwasi. Mmoja wa vijana mara baada ya kuona mwenzake amepigwa na kichoka cha shingo alafu muuaji amemchomoa shoka lile, kwanza alijawa na hofu. Akili ya kutaka kuendelea kumsogelea Saliha ilimuisha, ilibidi arudi nyuma, lakini nako alipigwa na ngumi nzito kutoka kwa Tadei Tai. Ngumi hii ilimwangusha chini na kumfanya aanze kutokwa na damu, kitu ambacho kilimfanya Tadei Tai kumsogelea na kumnyonga kabisa. Saliha aliona kwamba amerahisishiwa maisha, ambapo alichukua hatua ya kuweza kumuua mwingine. Sasa mbele yake alibaki Tadei Tai ambaye alipiga makofi matatu. Pa pa pa. Hongera, lakini huwezi kutoka hapa bila kunipiga, so you are welcome. Ukinipiga basi utaondoka na watu wako alisema Tadei Tai. Mission ngumu niliyowahi kuifanya ilikuwa ni kumuua Khan. I don't think kama eti utanisumbua. Ngoja nimweke mtoto pembeni hapa and then let's fight little pig. Salih alisema huku akiwa anamfanisha Tadei Tai na nguruwe mtoto. Kisha alimweka mtoto chini. Sasa mpambano wa wawili wale ulitakiwa kuanza kwa kutoka nje kidogo ya chumba. Tukija upande wa eneo la airport, anaonekana Alex akiwa amesimama karibu na sehemu maalum ambayo hupokea abiria. Alisogea hadi katika kidirisha hivi na kufanya mazungumzo kwa sekunde kadhaa, kisha akarudi tena sehemu ya mwanzo. Moyo wake ulikuwa umefarijika kufuatia mazungumzo ambayo alikuwa ameyafanya. Kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kutoka nje, ambapo bila hata kusubiri sana aliondoka zake nje, huku akiwa anaweka kwamba lazima Gladi angeondoka kwa usiku ule. Mara baada ya kutoka nje, sauti ya ndege ikianza kupaa ilipenya katika masikio yake, naye alishusha pumzi nzito Kwa kufurahia, kisha huyo aliondoka zake. Gladi ni kweli alifanikiwa kuondoka katika eneo lile huku akisafirishwa kuelekea Dar es Salaam akiwa na mtoto ambaye alipewa jina la Doris. Kusafirishwa huku kulikuwa ni moja kati ya malengo ya Alex ambaye hakutaka kumwacha Doris katika mji wa Mwanza kwa kuamini kwamba jambo lolote lile lingeweza kutokea kutokana na mashambulizi ambayo yalikuwa yanaendelea mara kwa mara. Akiwa njiani kuelekea katika ofisi zake alijaribu kumpigia simu Tadei Tai, lakini kimya kilifuatia. Alifanya hivyo kwa zaidi ya mara tatu ila simu yake haikupata kupokelewa, jambo ambalo lilimzidishia hasira. Aliongeza mwendo wa gari ili aweze kuwahi asijue kwamba katika ofisi yake mtanange mzito ulikuwa unaendelea. Donatema yeye alikuwa amejinamia tu katika benchi eneo la hospitali ya jeshi, huku sio moja wala mbili ambalo lilikuwa likiingia kichwani mwake. Aliwaza na kuwazua nini akifanya, lakini kichwa chake kiligoma kabisa kumpa majibu. Ghafla simu yake ambayo ilikuwa mfukoni iliita, na alipoitoa kisha alitazama kidogo na kuona namba ya mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama taifa. Kimoyo kilimdunda kiasi, maana aligundua kabisa hakuna kingine ambacho kingefuatia zaidi ya kukosolewa tu. Alijiweka sawa kwa kusimama kabisa, kisha akapokea simu. Kazi nzuri, tumepokea mashine zote na tunaendelea na uchunguzi, ila tumebaini kwamba alikuwa na mtandao mpana sana ambao ulimsaidia kuweza kupata silaha kutoka katika serikali ya Uganda. Sauti ya mkurugenzi ilisikika ikimpongeza Donatema. Ina maana kwamba watu ndo wanasapoti huu ujinga? Donatema alihoji kwa tamaki kidogo. Kimya kilipita kabla mkurugenzi kujibu, huku safari hii hapa akishusha sauti na kumweka sawa Donatema. Kuna mengi hapo nje ya ujambazi ambao unaendelea. Na inaonyesha kabisa wazi kwamba mpango mkubwa ambao alikuwa nao Alex ni kumuua rais. What? Yaani rais ambaye yupo madarakani? Donna aliuliza kwa kuhamaki kwa mara ya pili. Relax iliyofahamu vingi. Anyways, vipi hali ya Lali? Mkurugenzi alibadilisha mada. Doing well, wako poa tu kwa mujibu wa daktari. Well, make sure kwamba unawasimamia na unafanikiwa kuweza kumpata Alex. By the way, nimekuongezea na Taya, hope kwamba unamjua huyu mtu. Huyu ni professional katika hizi kazi na utahusika naye hapo. Mkurugenzi alizungumza. Walijikuta wakiongea mambo mengi huku wakisisitizana kwamba lazima zoezi likamilike kwa wakati mwafaka, ambapo Donatema alikuwa anapaswa kuungana na Inspector Taya katika kuhakikisha kwamba Alex anapatikana. Hii ilikuja kutokana na mkurugenzi kutambua kwamba Alex alikuwa na timu kubwa nyuma yake. Hatimaye simu ilikatwa na Donatema akarudi katika benchi, ila ndani ya kichwa chake kulikuwa kuna maswali ambayo yalikuwa yakimsumbua hasa kuhusu kile ambacho amekisikia kuhusu Alex. Alijifikirisha hata hakupata jibu kamili. Baada ya kugundua kwamba alikuwa anapaswa kuzungumza na daktari kuhusu afya ya wagonjwa wake, aliamua kunyanyuka na kwenda hadi katika ofisi ya daktari ambako huko alifanya mazungumzo naye akapewa ripoti maalum, kisha akarudi tena katika benchi. Wakati yupo katika benchi, simu yake iliita tena. Kwa umakini wa hali ya juu alitazama na kukutana namba ya Saliha. Akajiuliza kwa sekunde kadhaa kisha akapokea. Nahitaji msaada wako. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imechoka hivi, hali ambayo ilimzidishia wasiwasi Donatema. Kuna nini tena? Donatema aliuliza huku akiwa ameweka simu yake sawa. Kimya kilipita bila hata kusikika sauti yoyote kutoka katika ile simu, hata alipouliza kwa mara ya pili ili apate kujua ni nini kilikuwa kinaendelea, lakini bado kimya kiliendelea mbele yake. Kumbe simu yake ilikuwa imezimika chaji, yeye hakulitambua hilo. Aliamua kutoa simu sikioni na kutazama. Alipogundua kwamba ilikuwa imezimika, alijawa na hasira sana. Chenzi, chenzi, chenzi. Ina maana kwamba muda wote natumia hapa sijaambiwa kama betri low, halafu sasa hivi inaleta mambo zake za ushenzi, alisema kwa jazba huku akiwa anaelekea katika chumba cha daktari ambako alikuwa amepanga kwenda kuweka simu chaji, kisha baada ya sekunde kadhaa aitoe. Alienda na kuweka chaji kwa dakika 10 na kutoka, kisha alipiga, lakini aliambiwa kwamba haipatikani, kitu ambacho kilizidi kumuumiza kichwa. Hakutambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Saliha ambaye muda mchache nyuma alimwambia kwamba anahitaji msaada, na kabla ya hapo walizungumza na kumgusia kwamba anakwenda nyumbani kwa Alex. Itakuwa katika ngoja niende, Donatema alisema bana. Turudi upande wa Jose. Alikuwa kibarazani akisikiza redio yake huku akiwa anamtizama Manyasato ambaye alikuwa sebuleni akijiandaa na mambo yake kwa ajili ya kwenda kwenye eneo ambalo anafanyia biashara ambapo kulikuwa kuna betu akaendelea kuuza. Alisikiza redio katika station ambayo ilikuwa na muziki wa kisasa. Mara baada ya muda kidogo kuona umemtupa mkono, aliamua kuzima na kuingia ndani ili kufanya mazungumzo na Manyasato. Inasemekana kwamba Noel alimuona Maria, alisema Manyasato aliyekuwa amesimama karibu na runinga. Mbona taarifa ngeni hivi? Halafu vipi kuhusu zile nyaraka, si zipo? Ndio zipo. Kwa hiyo sijui itakuwaje hapa.
Kama zipo kesho hakikisha kwamba unampelekea yule askari, yeye atajua tu kwamba anafanyaje. Na kuhusu hilo na kuhusu ile swala la kuua, hakuna ambaye hapendi mali. Hata hivyo msemo unasema kwamba ukiwa kwa upanga utarudia pale pale. Manyasato alizungumza kisha kama ameondoka zake. Mguu wake ulikoma katika biashara yake ambayo aliwakuta watoto wake wakiwa wanaendelea kuuza. Mama, nimesikia Maria kafa, ni kweli? Janet akauliza. Ndio kafa. Hata hivyo Noeli yuko polisi anashikiliwa. Na vipi kuhusu Karen? Sijui lini, sijui. Huyo naye kafa. Noeli na mama amemuua inasemekana, ila tutajua tu hapo hapo kesi itakapokuwa imeanza kusikilizwa. Alisema Manyasato kwa mara nyingine akiwa ni kama anamjibu Janet hivi. Wakaendelea kufanya biashara huku Mama Nyasato akionekanika kama mtu ambaye alikuwa akifikiria jambo hivi, lakini hakutaka kumshirikisha mtu mwingine kwa wakati ule. Ndani ya kichwa chake kulikuwa anafikiria namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi katika maisha magumu ambayo alikuwa anaishi, hakuyapenda kamwe. Milioni 9 ambazo alikuwa amepewa na kina Lydia zilikuwa bado hajazitumia na alikuwa anaziwazia muda wote. Wakati akiwa anaendelea kuwaza, ghafla mbele yake alisimama mwanamke ambaye alikuwa amelowana damu mno. Macho yake yaliungana na mwanga katika kumtazama mwanamke huyo ambaye katika eneo la kichwani alikuwa amepigwa na kifaa chenye ncha kali. Akarudisha kumbukumbu katika kichwa chake, alikumbuka wapi aliona sura ile. Hatimaye jibu kamili lilikuja kwamba yule aliyekuwa mbele yake sio mwingine bali ni Saliha. Mungu wangu, mpata na nini? Manyasato aliuliza huku akiwa na wasiwasi. Mdomo wa Saliha haukutaka hata kuzungumza lolote, badala yake mkono wake wa kulia ulikuwa umenyoosha upande ambao alikuwa ametoka. Macho ya Manyasato alisafiri hadi katika eneo husika na kuona gari lilikuwa limesimama. Kuna nini? Aliuliza Manyasato. Nenda kawatoe. Saliha alizungumza japo kwa shida sana. Mwili wake ulikuwa umemuishia nguvu, hakuwa na uwezo tena wa kuweza kusimama na kuongea. Alijikuta akidondoka chini papo hapo, fahamu zikampotea. Manyasato ilibidi asimamishe kila kitu, kisha aliwaambia kina Beti waende katika gari kutazama kulikuwa na watu gani huku yeye akimsogeza Saliha katika nyumba ya Jose. Saliha alifanikiwa kumpiga Tadei tai na kumuua kwa kumchinja, huku akiondoka na kichwa chake akifanya kama kumbukumbu na kitisho kwa Alex ambaye hakuwa katika eneo lile. Eneo pekee ambalo aliona kwake lingelikuwa na wafadhali wa kujificha ni nyumbani kwa Manyasato ambako aliwahi kufika wakati akiwa na Lydia. Aliwachukua akina Upendo na mtoto huku akiwa wako hoi bini tabani. Walijivuta hadi wakafika katika eneo lile la Manyasato. Kwa upande wa Upendo alikuwa ameshapoteza fahamu muda tu kutokana na kisago ambacho alikuwa amepewa. Mwili wake haukuweza kabisa kustahimili, lakini mtoto bado alikuwa yuko anaangalia dunia. Beti alifanikiwa kufika katika gari na kitu cha kwanza kukifanya ni kumtoa mtoto kisha akampeleka nyumbani kwa Jose. Alipoulizwa ndani ya gari kulikuwa na kina nani wengine, hakuwa na budi kusema jambo ambalo lilimfanya Jose atoke nje na kwenda kutoa msaada kwa Upendo. Alifanya hivyo na ndani ya dakika 30 kila kitu kilikuwa sawa, lakini mbele yao kulikuwa kuna maswali ambayo alikuwa amekosa majibu. Ni nini kilitokea? Walikuwa wapi watu wale na kwa nini walikuwa katika eneo lile? Umeona bana. Tuwapeleke hospitali, Jose alisema. Siungani na wewe katika hili kwa sababu na imani kwamba wameona maeneo hayo ila wamekuja hapa vyema kabisa tukawacha kwanza, Manyasato alisema. Jose kama kaka hakuwa na namna zaidi ya kuungana na Mama Nyasato kwa kile ambacho alikuwa amekiongea. Walihakikisha kwamba wanawapa huduma ya kwanza huku Kichanga akiwa yuko pembeni yao. Ndani ya vichwa vyao kila mmoja aliendelea kujiuliza, lakini baadaye waliamua kufunika kombe huku wakiona endapo kama wakiamka basi wapate nafasi ya kuweza kuzungumza nao wote kwa pamoja. Manyasato akarudi tena katika eneo lake la biashara ambako alikutana na wateja wake, huku kukiwa kuna mzee wa redio ambaye hakuacha kusikiliza redio yake. Alipofika alifanya kama hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea hivi kwa kuendelea tu kuhudumia wateja wengine ambao walikuwa wakihitaji chakula, lakini kwa upande wa mzee Kiredio ambaye alikuwa amesifika sana kwa kuuliza maswali, yaliyojaa udadisi, aliamua kuuliza. Inaonekana kwamba ugeni ambao umeupokea hakukusudia. Swali la mtego lilitumwa kwa mara ya kwanza. Kwa nini? Ushaanza mafumbo yako naona, alisema Manyasato huku akiwa anamwangalia Beti ambaye alikaribia katika eneo lile. Aku, kwani kuuliza ni dhambi? Si dhambi najua. Niambie wale ni akina nani? Sio kila ukweli lazima ujue, eh? Mwingine jipatie tu majibu mwenyewe, maisha yaendelee. Beti, hebu kawasikiliza wale pale kwanza. Manyasato aliamua kufunika kombe na hakutaka hata kumshirikisha mzee wa kiredio kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Asiyetaka kukupa maana usimwombe maana, ndivyo alivyofanya mzee wa kiredio. Mara baada ya kuona Manyasato amemgomea kuzungumza, naye alijikausha na kufanya mambo mengine ambayo kwa upande wake aliona kwamba ni muhimu. Katikati ya jiji kulikuwa na kikosi cha zaidi ya vijana 30 ambao walikuwa wakirushiana risasi na askari ambao walikuwa wamejibanza katika jengo moja kubwa na refu. Kila sekunde iliyokuwa inarudi kwa Mungu, mlio wa risasi ulikuwa unafuata, na sekunde ile ilikuwa ni bandu kwa bandu, hakuna kupoa. Vijana hawa hawakuwa wengine bali wa Alex ambao walikuwa wametumwa kufanya kazi ya mauaji kwa raia wote ambao wangekutana nao. Mara baada ya kugundua kwamba hadi Tadei Tai alikuwa amefariki, hii ilimkera sana Alex, naye alichokuwa anahitaji ilikuwa ni kumpata Salha pamoja na Upendo, kwa sababu alikutana na majina yao katika ukuta, kitu ambacho kilimwaminisha kwamba ni wao ndio ambao walikuwa wanahusika katika kifo cha idadi ya vijana wasiohesabika katika jengo lake. Hakuna ambacho alikiona kinafaa zaidi ya kutoa amri kwamba ni lazima maiti za watu watatu wawili zipatikane, yani Upendo na Salha, bila kujua kwamba watu wale walikuwa kwa Manyasato. Kulindima kwa risasi katikati ya mji kulifanya askari kuzidiwa, kitu ambacho kilifanya kurudi nyuma ili kujipanga. Kitendo hichi kilizidi kuwapa nguvu vijana ambao hawakuacha kufyatua risasi. Walihakikisha kwamba wanazilindisha risasi vyema kabisa. Hawakuchagua pina tu kwa walichokuwa na kihitaji ilikuwa ni kukamilisha kile ambacho walikuwa wametumwa na sio vinginevyo. Zoezi hili lilikuja kumalizika dakika 30 mbele, ambapo maiti zaidi ya 40 zilikuwa zimetapakaa chini. Alex alifika katika eneo lile na kuzungumza na mmoja kati ya vijana wake. Umefanikiwa? Aliuliza Alex. Hapana bosi. Wote tuliowaua watasema kwamba hawajui, ila kuna mmoja ambaye alimleta yule mwanamke siku ya kwanza kabisa kununua silaha kwetu, yule ndo ambaye tumemshikilia. Yuko wapi huyo? Left side, njoo muone. Alisema kijana, na waliongoza kuelekea katika moja ya gorofa ambalo katika eneo la kuegesha magari ni kulikuwa na kijana ambaye wakati kina Lydia wanataka silaha ni yeye ndo ambaye alikuwa ameongoza kuwapeleka. Walifika na kuwakuta vijana wengine wakiendelea kumpa adhabu. Stop, alisema Alex. Hakuna ambaye alikuwa amepingana neno hilo. Kila mmoja aliweka silaha chini na kurudi nyuma. Alex alipiga hatua na kuokota panga, kisha alishika vyema na kumtizama kijana ambaye alikuwa amelowa damu ambazo zilikuwa zinachilizika kama maji. Najua kwamba nimeshawahi kuonana na wewe, but I don't remember how many times, ila take this. Alizungumza Alex, kisha alikaa kimya kidogo, akanyonga shingo yake hali ambayo ilifanya mifupa yake kunyooka, kisha akasema, all I need ni kujua wapi Upendo na huyu kunguni mwingine wapo, wapi yupo. By the way, sitakuwa na maswali matatu, ni only one question ndio nitakalo kuuliza na ndio ambayo nitakalo kupeleka kuzimu ama kukuacha huru. Kimya kilipita huku kila mmoja akitaka kumsikiliza Alex kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, kisha aliendelea. Wapi wapo hawa viumbe? Ilikuwa ni swali rahisi na jepesi ambalo kwa kijana aliona bora atetee uhai wake na sio kufa. Akasema kama hawapo kwao basi kwa Shu. Alitamka jina la Shufaa kwa kifupi, kitu ambacho kilimfanya Alex aulize, naye hakuacha kufunulia kuhusu Shufaa. Alimweleza mwanzo mwisho hadi sehemu ambayo wangeweza kumpata kwa wakati ule. Hii ilisababisha Alex kuona ni kweli na wanaweza kwenda kumtafuta huyo Shufaa. Aliwaongoza vijana wake na kuchukua gari na kuingia barabarani mara moja. Mchukue na huyo fala sasa. Sasa twende huko alafu tusimkute tutakuwa. Na anamaanisha hiki ambacho nakisema, mafaa wewe. Alisema Alex huku naye akielekea katika gari ambapo dakika 3 mbele safari ya kwenda kwa Shufaa ilianza. I say, kama naona kiama kinamjia Shufaa hivi. Tukutane katika sehemu ijayo mpenzi msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa 4, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu nzuri Nitarudi Mwanangu. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi mpya kutoka kwa bibie Salma Rashid Ramadhani. Kitambo sana tujawa naye kwenye game, lakini amerudi tena. Na simulizi gani najua? Anasema sio kosa langu, msilaumu mimi. Bali mumlaumu nani huyo? Tutajua tunaenda kulaumiwa huko ndani. Samda Fundo mtunzi wa hii hapa. Salma anasema msilaumu mimi. Yeye ndiye sababu. Alifanya nini huko?
Lazima atakama mapenzi tu hayo. Tukutane huko kwenye simulizi mpya. Lakini kabla hiyo mpya tukutane sehemu ya 8 hapa. Je, nitarudi mwanangu. Mpaka tuhakikishe kwamba kila aliyehusika kwenye hii simulizi na ubaya tunamlipa ubaya. Au sio bana? Ndio tutamaliza hii simulizi. Tukutane huko.